Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Hadithi ya وعن المسور، وعن المسور بن مخرمة رضي الله anhu, hadithi inatokana na Al-Miswari ibn Makhrama, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, nahara qabla an yahlika, amechinja kabla ya kunyoa. Wa amara ashabahu bidhalika, na ameamrisha masahaba zake kwa hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea al-Imam Bukhari rahimahullah. Wa anil Miswari bikasri al-mim wa sukuni al-muhmala, mimi na kasra na sin iliyokuwa haina nukta na sakna, wa fathi al-wawi na wawi na fatha, fara'u kisha kuna re, fara'in kisha kuna re. Ibn Makhrama, mtoto wa Makhrama radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Makhrama bi fathi al-mimi wa sukuni al-kha al-mujama, kha na nukta, wa fathi ar-ra'i na re na fatha fataha. Zuhri Qurashiyun, mata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam amekufa, wa huwa ibnu 8 sinina, na yeye ni mtoto miaka 8 huyo Miswari, al-Miswari ibn Makhrama ana umri wa miaka 8. Wasamia minhu, amesikia kutoka kwa Mtume sallam, wa hafidha, na amehifadhi anhu, kutoka kwa Mtume sallam. Intaqala min al-Madina, amegura ametoka Madina baada katli Uthman, baada kuuawa Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ardahu. Amesafiri kugura kwenda wapi? Ila Makkah al-Mukarrama, kwenda katika mji wa Makka. Walam yazal biha, kuacha kuwa hapo, ila an hasaraha askaru Yazida, mpaka alipokuja kumzungukia kuidhibiti ile kuizunguka ile Makka askari wa Yazid, jeshi la Yazid. Faqatalahu hajaru min hijari manjaniki, likamuua yeye jiwe miongoni mwa jiwe yale yaliyorushwa kama mzinga, mawe yanatoa ndani ya mzinga mpaka kuchetuliwa yanatoka mawe, likampiga jiwe kama hilo akafa radhiallahu anhu Al-Miswar ibn Makhrama. Wa huwa yusalli fi au, na yeye hali kuwa anaswali, kafa kifo kizuri, shahidi, kisha ndani ya swala, swala ikutajwa ya faradhi ya sunna. Awal sana 64, wa huwa yusalli fi awwal sana, mwanzoni mwa mwaka 64, mwaka 64 wakana wa hijiria, wakana min ahli alfadli wad-din, kwa katika mwenye watu watukufu na watu walioshika dini sasa, sababu Mtume sana anasema sasa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam nahara, amechinja. Nahara hii inakuja kwa wanyama wale wana shingo ndefu kama ngamia, twiga, mbuni. Mnyama anasimama wima anakatwa hivi, ndio nahara. Dhabhi ule analaza ubavu chini, ndio adhabu. Basi nahara kabla an yahlika, Mtume sallam alichinja kabla ya kunyoa. Wa amara ashabahu bidhalika, akawaamrisha masahaba zake hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea Bukhari. Fihi, ndani hadithi hii dalalatun, kuna dalili ala taqdimi nahri qabla al-halq, kutanguliza kuchinja kabla ya kunyoa. Wataqaddama, na imetangulia kariban, karibu hadithi iliyopita, anna al-mashru'a, kwamba lililowekwa katika sheria, taqdimu al-halqi qabla adh-dhabhi, kwanza mtu ananyoa kisha ndo anachinja. Faqila hadithu al-Miswara, hadithu al-Miswari, pamesema hii hadithi ya Miswara tulionayo hii tunasoma hii, hadha hadithi inma, hakika si nyingine, huwa ikhbarun an fi'lihi sallallahu alayhi wa sallam, inatolea habari na kitendo chake Mtume sallam fi umrati al-Hudaybiyah, katika umrati al-Hudaybiyah.
Ya qadha ya ile umra ile iliyokuwa wamekwenda wakadhibitiwa wasiingie Maka. Sawa? Ehe. Makureshi wakawazuia wasiende Maka. Haithu, kwa pahala ambapo uhsira, alipodhibitiwa pale, fatahallala sallallahu alaihi wasallam, akajifungua kutoka katika ihramu Mtume wa Mungu sallama bidhabhi, kwa kuchinja. Waqad bawwaba alayhi al-Bukhari, al-Imam Bukhari kaika mlango hasa ndani ya Sahih al-Bukhari rahimahullah, akasema babu nahri qabla al-halqi fi al-hasri, mlango wa kunyoa, wa kuchinja kabla ya kunyoa, fil hasri, ikiwa mtu kadhibitiwa. Unatoka zako unaweza kwa Maka kuhiji au umra, ukakutana na majangili njiani, majambazi watu wakakuzuia, unakwenda wapi wewe? Kwenda zangu Maka mimi nitakuja, huendi popote, rejea huko kulipotokea. Basi pale ulipodhibitiwa pale pale ndio utakufanya mambo kama alivyofanya Mtume sallam hapo Hudaybiyah. Sawa? Naam. Wa ashara al-Bukhari, wa Imam Bukhari akaashiria ila anna hadha tartiba, kwamba hii taratibu hii kwanza ni kuchinja kisha ni kunyoa, si ndio? Ameashiria hii yahtasu bil muhsar, hii inahusu kwa yule aliyedhibitiwa, kama alivyozuiliwa Mtume sana masinde kufanya ile umra. Alihirimia umra yeye na masahaba zake akazuiliwa. Sisi tumesoma kisa hicho mara nyingi nyuma, si ndio? Haya basi, ameashiria Imam Bukhari ila anna hadha tartiba yahtasu bil muhsari. Wewe kaa hapo asante, kiwezekana. Vitu mijitu mijinga tu. Ila anna hadha tartiba, kwamba taratibu hii yahtasu bil muhsar, yule aliyedhibitiwa, ala jihati alwujub, kwa njia ile kwa wajibu, manake lazima achinje kisha ndo anyoe, lazima afuate taratibu hizo. Tumefahamiana eh? Achinje kisha ndo anyoe. Fa innahu akhrajahu bimaanahu, ametoa kwa maana yake, bimaanahu hadha. Waqad akhrajahu bituli, ametoa kwa urefu hadithi fi kitabi shuruti, kitabu cha shuruti ndani ya Sahih Bukhari. Wa fi ndani yake annahu qala, kwamba Mtume sallam qala li ashabi, ameambia masahaba zake, kumu fanharu, simameni na mchinje, thumma hliqu, kisha munyowe. Wa fihi, na ndani yake hadithi hiyo, qaulu Ummi Salamata lahu sallallahu alayhi wasallam, kauli ya huyu mke wa Mtume sallam, Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiallahu anha wa ardaha, kumwambia Mtume sallam, alimwambia, alikuwa maana aliwaambia masahaba zake baada ya kudhibitiwa, tufanyeni hivi, wala akasema itakuwaje tuzuiliwe, kwani tunakosa gani? Masahaba alikuwa hataki, nataka lazima ende zao Maka. Alafu ikaja tena uongo tena kwamba Sayyidina Uthman alimtuma Mtume sallam kule, enda akatizame hali za wale wanyonge waliokuwa kufanya hijra. Ikaja tena habari za uongo, Sayyidina Uthman kauawa. Sasa sahaba akawa hawataki, ndio haiwezekani. Kwa mara ya kwanza masahaba hapa kumletea ubishi Mtume, lakini sio ubishi wa kunini kwamba itakuwaje tufanyiwe fulani kama hivi. Sasa ikawa Mtume sasa hana raha, kaingia ndani ya hema kwa mkewe huyu. Sasa wanawake zote tunaona kwamba ni si watu wa kushika rai zao. Sasa hapa tutusikilize hivi. Basi Umu Salama akamwambia Mtume sana, baada ya kuwa Mtume sallam kisha dangana, maana kisha kuwa ameemewa, sasa hajui afanye, anasema watu wangu hawataki kumsikiliza sasa. Akamwambia ukhruj thumma la tukallim ahadan minhum kalimatan, toka usimsemeshe yoyote kilima chochote, hata tanhara badanaka, mpaka uchinje ngamia wako. Sijui anafanya nini huyo alikokuwa azuie fujo, sijui anazuia au anaogopa. Mtihani wallahi. Kelele zinapigwa, watu wote ambia kelele, nasikia zinaingia sauti za watoto. Mtihani. Toka ambia usimsemeshe yoyote mpaka uchinje ngamia wako, basi wao si wanakufuata wewe, wanakukubali wewe, basi haya, wewe toka nje, fanya kazi yako. Umu Salama huyo akamwambia Mtume Salam, naona fikra alompa nzuri hiyo. Basi sio kila mwanamke kwamba ni mpuzi, hana ushauri mzuri. Katoa ushauri mzuri sana.
Basi fakharaja sallallahu alaihi wasallam, akatoka Mtume sallam, fanahara, akachinja badanahu, ngamia yake, thumma daa haliqahu, kisha akamwita kinyozi wake, fahalakahu, akamnyoa. Alhadith, hadithi hiyo. Wakana alahsan, ilikuwa ni uzuri mno taakhir almusannifi, kuchelewesha, taakhir almusannif, kuchelewesha mtunzi huyu Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, hadithi hii aicheleweshe ila babil ihsari. Hii hadithi ileta kwenye huko kuna mlango babu al-ihsari, mtu akidhibitiwa, lakini kaitanguliza hapa, lakini kwa kuhofia pengine ndio imemjia mama akaona nitia mara inaweza kuwa ikamruka akasahau. Ala kulli hal, hadithi imeingia ndani ya hadithi ya milango, ndani ya mlango wa hija, ime pia iko pahala pake. Hadithi imekwisha hapo na sherehe yake kwa ufupi. Na humo anasema, akasema pia maana mali nahara alhadiya au dhabahahu muqaddam ala alhalq, kama tulivyoeleza, tusirudie maneno tena. Fiqh alhadith, hadithi hii inatuambia nini? Taqdimu nahri ala alhalqi, kwamba anatakiwa mtu mwanzo achinje kisha anyoe. Na tumesema katika mwezi 10 kuna mambo manne yanatakiwa ile siku ya Eid, ile mwezi 10. Jambo la kwanza ramyul jamrat al-aqaba, la pili adhabhu, la tatu alhalqu, la nne atawafu. Lakini yote haya ilikuja hadithi kupita nyuma kwamba kila mmoja alikuja akafanya mara kaleta hili mwanzo na hili mwanzo, hadithi iliyopita nyuma, na kila mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia fanya, huna dhambi, fanya kila kama hadithi tulivyosoma nyuma. Kwa sababu gani? Uzito wa ile siku na mambo alivyokuwa amepandiana na mambo yote mazito. Iwe mtu kishachinja alitakiwa atupe jamratul aqaba, kisha wewe kachinja hakutupa jamratul, umwambie ajwa kuchinja kwake hasara. Iwe mtu anyoe, hakunyoa, ni kanyoa mwanzo, ilikuwa mwanzo achinja alafu anyoe, yeye kanyoa, ambia kunyoa hija ajwa hiyo, chinja kwanza kisha ndio unyoe. Lakini wote Mtume aliwakubalia kwa hadithi iliyopita nyuma hiyo. Kwa hivyo siku ile na mambo mengi, lakini sasa hii ni taratibu inavyotuonyesha mtu akidhibitiwa lazima aende kwa mtungo, sawa, achinje kisha anyoe. Na yale ikiwa mtu anajua akayafanya kinyume, ataambiwa damu anayo. Kajingikiwa kama wale kuna alosahau mtu lam ashur, kila mmoja anasema lam ashur, mimi nimefanya kitu kadhaa. Akamwambia hapana ubaya, fanya jingi hilo lilofuatia, hilo lilikuwa umelitanguliza ndio lishapita, na ile ulikuwa ulifanya kabla hujalifanya, sasa lifanye. Mpita hadithi ya nyuma, nafikiri tumeelewana. Rawi hadithi al-Miswar ibn Makhrama Nawfali az-Zuhri amepokea hadithi 22, amepokea kwake Ali ibn al-Husaini mtoto wa Sayyidina Husain, Ali Zain al-Abidin. Asabahu hajarun manjaniki wa yusalli fi al-hijri. Oh, tena swali ndani hijri Ismail kwenye al-Kaaba pale, hapa pala ndipo. Kuna watu wengine wanasema wanazuoni mtu ataki fa fi wasati al-Kaaba, ndani ya al-Kaaba, kama alikuwa desturi ya kukata rahimu zake haimsaidii kitu, maluni maluni tu basi, naudhu billahi min dhalik. Lakini huyo mtu mwema kama ilivyotajwa ahli fadli wa tumeambiwa katika ahli fadli wa dini. Haya, imekwisha hapo hadithi.
Hii almunjiniq kama tulivyopita, min hajar almunjiniq ndio hajar Ismail, sio?
Na
Hii tusema min hajar almunjiniq.
min haja manjaniki lo mzinga unatoa mawe alafu unafurukishwa tu, ala za kizamani hizo za kivita hizo, kama mzinga unatiwa chungu ya mawe, chungu za mawe zinatiwa ndani alafu unafetuliwa tu, basi mawe kitoka tena kama bomu umelipua vibaya, ndio manjaniki eh. Naam. Haya, wa an Aisha radhiyallahu anha Hii hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha ramaitum, mkitaka kutupa vijiwe, wa halaqtum, na mkanyoa, faqad yani mtakapopiga vijiwe jamratul aqaba siku ya mwezi 10, wa halaqtum, kisha mkanyoa, sawa, faqad halala lakum at-tibu wa kullu shay'in illa an-nisa. Hapa imeandikwa at-tayyibu, sio tayyibu, at-tibu ndio manukato eh. At-tayyibu kitu kizuri. Tayyib. Sawa? Hapo ni at-tibu. Kwa hapo imeandikwa tibu. Sisi subul salam zetu zimeandikwa at-tayyibu. Sawa? Sio at-tayyibu, at-tibu manukato.
Kwa hiyo tufute hapa tayibu.
Sio tayyibu, at-tibu. Sio tayyibu, at-tibu. Faqad halala lakum at-tibu wa kullu shay'in illa nisa. Imekuwa halali kwenu kujitia manukato na yale yote yaliyoharamishwa yale ya ambayo mtu akishakuhirimia. Sio yaloharamishwa kwamba itakuwa halali hapa. Pale alipohirimia tu kuna mambo ameharamishwa nayo, kuvaa nguo za mzunguko, kujitia manukato, kuwinda, kujifunika kichwa mwanamume, mwanamke kujifunika uso wake, kuvaa nguo za mzunguko, zote zile zitakuwa halali sasa, zimefunguka. Ila jambo la wanawake tu, starehe kuhusu mwanamke, mukadimati ya mwanamke yanotangulia kabla ya tendo la ndoa, yote pale atakuwa si halali mpaka alimalize hilo, lilobakia nayo ni tawafu. Sawa? Faqad halala lakum at-tibu, imefunguka kwenu, imekuwa halali kwenu kujitia manukato, wa kullu shay, na kila kitu, ila nisa, isipokuwa wanawake, ni alokamatana na wanawake, kufunga ndoa, kuwa shahidi, kuwa walii, yeye kuwa wakili, sawa, mume shahidi, sijui kitu gani, mpaka yale mambo ya mukadimati yale ya ndoa yale, starehe za mtu na mkewe kabla ya kufanya tendo, yote yale bado itakuwa hakujifungua nayo mpaka malize hilo tukalobakia. Rawahu Ahmad wa Abu Daud, wamepokea wawili rahimahumullah. Wa fi isnadihi dhafun, katika isnadi kuna udhaifu ndani yake. Wa an Aisha radhiallahu anha, hadithi kutoka Bwana Aisha Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha ramaitum, mtakapotupa vijiwe kuitupia ile jamratul aqaba mwezi 10, wa halaqtum, na mkanyoa, faqad halala lakum at-tibu, kwa halali kwenu kuita manukato, wa kullu shay, na kila kitu katika yale yaliyoharamishwa kwa ule muhrim aliyohirimia, illa nisa, isipokuwa wanawake. Rawahu Ahmadu wa Abu Dauda wa fi isnadihi dhaf, li'annahu, kwa kuwa kwa nini ka dhafu? Min riwayati al-Hajjaj ibn Artah, riwaya huyo al-Hajjaj ibn Artah, walahu turuqun ukhra, hadithi na njia nyingine, mapokezi mengine, madaruhu alayhi wa huwa yadullu mazunguko yake inajulisha juu yake, wa huwa yadullu, inajulisha ala nau bimajmu'i al-amrayn, rami jamratul aqaba wal halq, kusanya mambo mawili, kutupa jamratul aqaba na kunyoa. Yahillu kullu muhrimin ala al-muharram, atajifungua kufanya mambo mawili haya kila alihirimia kwa lile liloharamishwa, ila nisa, isipokuwa wanawake. Wanawake hataweza kustarehe nao, kustarehe naye mtu mkewe, sawa ni mkewe kijakazi chake. Fala yahillu wat'uhunna, si halali kuwaingilia ila baada tawafi al-ifadati, kwa sababu kuna tawafu inamngojea ba, ila baada tawafi al-ifadha, tawafu ya nguzo. Wadhahir, na ile kwa dhahiri, annahu mujma ala hilli tibi wa ghairihi, ni mujma ijmai kwamba halali huita manukato na mengineyo, illa alwat, isipokuwa kundama. Wenzetu wala wasema kundama, kuna kundama na kuna kuandama. Mmoja aliandama mwezi, kuna kijana mmoja angazija kule Ulamu, akaja zake mbio, mwezi umeandama. Mwezi umeandama. Sasa hii inakuwa ni matusi sasa. Mwezi umeandama. Sasa kuandama wake ndio mwanamume kumwingilia mwanamke. Angalia sasa mwezi umeandama. Illa alwat baada rami wa illa yahlik, hata kama hakunyoa, wa illa yahlik, hata kama hakunyoa, maana kishajifungua kwa maneno yake anaposema bwana, wa illa yahlik, Maana amesema wadhahiri, ilikuwa dhahiri annahu mujma ala hili tibi wa ghairi illa alwat baada rami, baada kutupa vijiwe. Wa in lam yahlik, hapo akitupa vijiwe kuitupia jamratul aqaba, hata kama kunyoa itakuwa kishajifungua. Sisi tumefahamiana? Naam. Haya. Hadithi ipo kushawa. Tusikilize huko bwana anasema nini? Sheikh anasema almaana alijmali lilhaji tahallulani, hii hija ina tahalluli mbili, asgharu wa akbaru, ndogo na kubwa. Fa ama alasgharu fayakunu bimajmui alamrain, ile tahalluli ile ndogo ile inapatikana kusanyika mambo mawili yakapatikana. Rami jamratul aqaba, mtu akiitupia jamratul aqaba, tumesema mwezi 10 ni jamratul aqaba peke yake tu basi, anatupa vijiwe saba, sawa. Walhalqu, na kunyoa, au taksira, kupunguza. Fayahilu lahu bidhalika kullu ma haruma ala almuhrim, itakuwa halali kwake kile alikuwa haramu kule alikuwa amehirimia, illa nisaa, isipokuwa wanawake. Fala yahillu watkuhunna, si halali kuingilia wake, ila baada tawafi alifadha, ila baada tawafi ya nguzo. Wa ama tahallulu alakbar, ama tahalluli ya kubwa, fahuwa tawafu alifadha, akifanya tawafu alifadha, tawafu ya nguzo. Fayahilu biadaihi, itakuwa halali amejifungua kwa kuitekeleza tawafu alifadha. Kula shay'in, fayahilu kullu shay'in, manake itakuwa halali kila kitu muharram iliyoharamishwa, kullu shay'in muharramin ala almuhrim, kilichoharamishwa kwa yule alihirimia, hata nisaa wasaida, mpaka wanawake na kuwinda pia, yote itakuwa halali, shajifungua. Fiqhul hadithi, hadithi hii fiqh yake inatufahamisha almuhrimu idha rama jamratal aqaba wa halaqa, muhrimu akitupa vijiwe ile jamratul aqaba siku ya mwezi 10, siku ya sikukuu ile, na akanyoa, halla lahu kullu shay'in, itakuwa halali kwake kila kitu. Kana mamnuan minhu, ilikuwa imezuiliwa kwake bilihrami, kwa kuhirimia. Bali akihirimia kuna mambo sasa itakuwa kafungiwa, si ruhusa kufanya, kata kucha, kupunguza nywele, jitia manukato, kuvaa nguo ya mzunguko, kujifunika kichwa, kuwinda, kustarehe na mkewe, Matukuacha vitu jitia manukato hayo, kujipaka mafuta kwenye nywele na ndevu, yote ameharamishwa, si ndio? Basi haya akifanya tahallul ya kwanza, haya yote halali, isipokuwa mke tu na kufungamana na mke. Starehe zile zote zitakuwa haiwezekani mpaka afanye tawafu ifadha. Akimaliza tawafu ifadha yote itakuwa sasa kishafunguka huru, nataka kustarehe siku ile mke atastarehe, ufahamu eh? Haya, kana basi itakuwa halala lahu kullu shay'in kana mamnua minhu bil ihram illa wat an-nisaa, isipokuwa kuingilia na alhalal ambao kitu kwa halali, sio basi tuna ila haram akamba na basi akimaliza tena akamatia yote, andika kila kitu sawa mashehe hapo, mtu mara anaweza kufahamu vibaya. Wala bi muqaddimati jimai, wala muqaddimati jimai, mambo ya kuchezeana, kugusiana. Naam, ila an yatufa, mpaka atufu. Wabihi, na kwa hili qala jumhur ulama, ndio itifaki yao hiyo, sawa. Waqala Malik, al-Imam Malik rahimahullah akasema yahillu lahu kullu shay'in ma ada nisai watibi wasaidi. Unaona hapo yeye gazeti kikwazo, akimaliza tahalul ya kwanza yote itakuwa halali kwake, isipokuwa wanawake jitamanukato bado kwake atazuilika kwa dhehebu la Imam Malik, na kuwinda pia kwake atazuiliwa. Na hii kuwinda sio ndani ya haram, nje ya haram. Ndani ya haram haiwezekani kuwinda, sawa alhalali au almuhrim, alihirimia au asihirimia, haiwezekani kuwinda ndani ya haram. Tayib, wa mashhuru almadhhabi, na mashhur madhhabi kwa Imam Malik, karahatu tibi, kujitamanukato ni karaha. Rawa Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna huyu shekhe wake Imam Shafi radhiyallahu anhuma, huyu anasema kapokea kutoka an Umar, an Amr ibn Dinar, kapokea kwa Amr ibn Dinar qala, amesema qala Umar ibn al-Khattab, amesema Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, idha ramaitumul jamrata, mkiwachilia vijiwe mkatupia siku hiyo mwezi 10, mkitupia jamratul aqaba, Waqad halala lakum ma haruma, imekuwa halali kwenu kila lilokuwa haramu, ila nisa, isipokuwa wanawake, watibi na manukato. Sayyidina Abdullah bin Umar huyo. Qala Ibn Daqiq al-Idi, huyu mwanachuoni mkubwa ndani ya dhehebu la Shafi'i rahimahullah, amesema huyu hadha munqati, hadithi hii munqati, haikubaliki. Lianna Amr ibn Dinar, huyu Amr ibn Dinar huyu lam yasma min Umar, hakumsikia Sayyidina Abdullah bin Umar, kwa hivyo hadithi haijakubalika. Min Umar, hajasikia kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, naam, kwa Sayyidina Umar, naam. Naam, kwa Sayyidina Umar. Toka nyuma kwa Rawa Sufyan ibn Uyayna an Amr ibn Dinar qala qala Umar ibn Khattab, idha Sayyidina Umar ibn Khattab amesema, idha ramaitum jamrata, idha ramaitumul jamrata, mkiachilia vijiwe kutupia jamratul aqaba mwezi 10, faqad halala lakum ma haruma, imekuwa halali kwenu lililokuwa haramu, imekuwa halali yale mliofungiwa baada ya kuhirimia, illa nisaa, isipokuwa wanawake, watiba na manukato. Qala Ibn Daqiq al-Idi, Ibn Daqiq al-Idi anasema hadha munqati, hadithi munqati, lianna Amr ibn Dinar huyu lam yasma min Umar, hajasikia kwa Sayyidina Umar. Hii ndio kazi ya muhadithina. Muhadithina bwana ni watu walikuwa na mtandao wao baina ya wao na Mungu. Mara nyingine hadithi zinaleta utata, we basi wanapambana nazo mpaka inakuja ilhamu kutoka kwa Mungu. Ah, hii hadithi hivi hivi hivi. Kazi kubwa mfanya hawa. Kisha tunatokea sisi tunasema hadithi ishakuwa sema hadithi ya kusi chochote. Ala, hadithi ya kusi vipi? Unasema tu kwa mdomo hadithi. Una hoja gani? Hana hoja mtu. Sasa huyu watu wako makini bwana. Hadithi pia watu wamesikalia makini, asitake ingiza mtu mambo yake. Hadithi imekwisha hapo. Kwa hivyo tuko pale pale kwamba mtu akitupa vijiwe na akanyoa, mambo yote halali yaliokuwa baada ya kuhirimia aliyoharamishiwa yatakuwa halali, ila mwanamke tu mkewe hatostarehe naye na mambo yote kamatana na starehe za mke hatofanya. Sawa, mkewe au kijakazi chake, sawa, mpaka amalize tawafu lifadha. Naam, hadithi inayofuatia ya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
Msalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, sallallahu alayhi. Hapa kana kalwa kimya, anataja mtume mara zote hapa. Anataja mtume hapa mara zote na watu kimya, anafunga midomo hapa. Siku moja ribati pale Habib Salim katika madrasa. Madrasa ni darsa kubwa hiyo, inafanyika Jumatano na Jumamosi. Baada ya zile darsa za halaka za asubuhi zile. Wakishamaliza kusoma wanafunzi sasa wanakuja na watu wa mji, na kwa darsa kubwa. Inachukua karibu masaa mawili kasrobo. Inaanza tafsiri ya Qur'ani, kisha inafika hadithi, kisha inakuja fiqh, kisha inakuja tarajim, tarjama za mabwana. Sasa tulikuwa tafsiri Maalimu Tanzili ya Imam Baghawi, anafasiria Habib Salim. Kisha tukakuta na Sunan ya Ibn Imam Tirmidhi kifasiri. Kisha tukakuta anafasiri Al-Muhadhab ya Abu Ishaq Shirazi. Kisha tena tarjama za mabwana. Asikila akisema anaweza kumsalia mtume, kana Rasulullah sallam, watu kimya. Anafika akasema kweli kweli, nani nini bwana? Anataja mtume mmenyamaza nyote kimya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Nyote. Haiwezekani, akasema haistahiki hivi, ataja mtume watu nyamaze, funga midomo. Ndio thawabu zenyewe zinapatikana kumtaja. Hapana watu waliochukua thawabu nyingi kama hawa muhadithina. Kila wakati wanamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Sasa anataja mtume, tumetoa fikra mpaka tumezubaha sasa hatukusudii, ndio tushazubishwa, hata tuna habari. Kimya. Hata usi Alimamu Malik akimtaja mtume sallam, isfarra launuhu, mwili wake mzima unageuka rangi, unakuwa rangi ya manjano.
sallallahu
Alimamu Zain al-Abidin akitaja mtume sallam radhiallahu anhu wardahu, anaanguka chini, anatoka na fahamu. Sasa mimi naye tunamfahamu vipi huyu mtume akitajwa? Hatuna habari bado. Akitajwa kimya, tunashinda hata kusema Allahumma salli wa sallim, Allahumma au sallallahu alayhi. Asaliwe bwana mtume sallam.
sallallahu alaihi
Labda tushamka sote eh? Haya.
sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naona mpaka amesaliwa mtume, mimi naona kumbe sikuwa kishindo, kumbe kasaliwa mtume sana. Ndio inavyotakiwa hivyo. Haya.
Hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema laisa ala nisai halqun, kuwa juu ya wanawake si wajibu kwa wanawake kunyoa. Mfahamu eh? Wa inama yuqassirna, wanawake wao wanapunguza tu nywele basi. Rawahu Abu Dauda biisnadin hasanin, hadithi amepokea Imam Abu Daud rahimahullah kwa isnadi iliyokuwa hasan. Majina hadithi kwamba hadithi hasan ina taratibu zake. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma an nabii sallam, inatokana na Mtume sallam qala, amesema laisa ala nisai, maanake si wajibu juu ya wanawake hawa halqun kunyoa, halqun kunyoa, inma yuqassirna, hakika si lingine wao wanapunguza tu nywele wanawake. Rawahu Abu Daud bi isnad hasan, hadithi amepokea Abu Daud rahimahullah kwa isnad hasan. Taqaddama dhikru hadha alhukm, imetangulia mtajo wa hukumu hii fi sharhi, katika sherehe ya hadithi iliyopita nyuma huko, wa annahu laysa fi haqqihinna, kwamba haikuwa katika haki yao wanawake alhalqu kunyoa. Fa in halaqna, wakinyoa ajizaa, imetosheleza. Sawa, eh? Wakinyoa imetosheleza. Haya, wasikilize mabwana huko huko anasema almaana alijmali halqu nisai shuuri ruusihinna haramun, katika madhehebu ya Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbali kama hivi ni Imam Malik kwanza hapa katika dhehebu ya Malik nafahamu na Imam Ahmad bin Hanbal, nakumbuka tutakuja kuona mbele hapo tatajwa. Wanawake kunyoa nywele zao bwana ni haramu, ingawa sasa hivi ndio mtindo sasa katika staili zilizokuwa za juu kwa ulimwenguni, wanawake wananyoa sasa hivi, nafahamu eh? Alafu wanachora kwenye vichwa vyao vile, anakuwa kapendeza kweli katika staili hiyo. Wanafanya kila wanavyofanya, wanaona bado hakufanya uzuri, wanakwenda mpaka uchi kabisa, wanaona bado hakutembea sawa sawa. Sasa wanawake ananyoa nywele zote. Dhehebu la Malik haramu kunyoa bana nywele kwa mwanamke, mfahamu eh? Wal ihramu fi hilli wal ihram, sawa kahirimia mwanamke huyu au hakuhirimia, kunyoa bwana haramu mwanamke bwana, mfahamu eh? Kwa dhehebu leo tumsikilize, liannahu min babi almuthla, kama ni katika kama kujifananisha vile haya mambo afanya wanaume bwana, vipi anafanya yeye mwanamke? Binisbati lahunna walihadha wajaba at-taqsir fi haqihinna, kwa sababu hii imekuwa kwao ni wajibu wapunguze katika haki yao. Wala yushra lahunna alhaq, wala ikiwa katika sheria kwao wanawake kwamba wao wanyoe. Falau halaqat almar'atu, lau mwanamke sasa kanyoa raasa kichwa chake, ajzaaha imetosheleza. Wa athimat, lakini atapata dhambi. Wa athimat, atapata dhambi illa liudhri, isipokuwa kwa udhuru. Kuna udhuru mwingine inampelekea mtu anyoe, fahamu, ana chawa, hawasikii chawa, kile dawa inayotoa wanamcharukia na kufedhea kwa kanaibika kama chawa mbele wenzake, mwanamke ana chawa namna hivyo, huyu aibu hiyo. Uislamu humtakii mtu kapatwa na aibu, au mtu ana vidonda kichwani kila wakati, vidonda tena magaga yale na kamatana na manywele, tabu moja kwa moja. Anaweza kanyoa upara mwanamke, nyoa upara kabisa. Lakini ndani ya madhehebu yetu ya Imam Shafi karaha mwanamke kunyoa nywele, kama tutakaposikia inshallah taala. Anasema fi kul hadithi almuhrimat, mwanamke alihirimia, yataayanu fi haqiha at-taqsir, inalazimu katika haki yake kupunguza nywele, sio kunyoa. Qala Shafi'i wa Abu Hanifa rahimahumullah, wawili hao wamesema yukrahu laha alhalqu, karaha kwake mwanamke kunyoa. Sawa, kwa dhehebu letu la Imam Shafi na Imam Abu Hanifa, Imam al-Azam rahimahumullah, karaha mwanamke kwake kunyoa, li'annahu bid'atun fi haqqihinna, itakuwa ni bid'a hiyo mwanamke akanyoa, ni bid'a. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullah amesema falau halaqat ajzaaha wa asaat, lau alinyoa imemtosheleza kapitisha ibada yake, lakini atakuwa akafanya ubaya. Fanya ubaya, kwa nini unyoe wewe? Unaambiwa usinyoe bwana, kwa nini unyoe? Waqala Malik wa Ahmad, Imam Malik na Ahmad anasema yahrumu alayhinna. Unaona, Imam Malik na Ahmad wao wanasema ni haramu wanawake kunyoa. Yahrumu alayhinna alhalq, haramu juu yao kunyoa wanawake. Walau bintu 10 sinin, hata ikiwa mtoto wa miaka 10. Faala waliha, imemlazimu wali wake man'uha, kumzuia huyu binti wa miaka 10 asinyoe. Sawa, eh? Min alhalqi, amzuie kunyoa.
Qala aljumhuru, jumhuru ulama anasema tuqassiru min kulli qarni qadri al-amula, qadra al-anmula, manake kulli qarni, manake zile nywele zote mwanamke atazikusanya hivi zote nywele zake zile, ikiwa zitakuja upande wale wenye nywele za singa ama nywele ngumu, tena mambo yatakuwa tabu. Wengine wanawake zao ngumu ndogo, wale nywele zao zinamkinika kuzikusanya zote. Sawa, akatupia upande mmoja akazileta huku, wenyewe wana nakshi zao kuna singa zake, akizisimamisha nywele zote zikazikamata za mkusanyiko wa kichwa chake, basi akate bikadri ummula. Ummula na hii ya akusanya akate pap, ataambua kishatekeleza haki ya kupunguza nywele zake. Tumefahamiana eh? Nywele zote zile azikusanye, kisha akate kiasi ya unmula. Unmula ni kama hivi. Tumefahamiana? Tayeb. Naam, jumhuri wanasema, jumhuri ulama. Waqala Malik, Imam Malik amesema rahimahullah, ta'khudhu min jamii quruniha aqalla juz'in, atachukua katika nywele yake nywele zake zote kiasi cha aqalla juzi, sio hiyo unmula, aqalla juzi. Wala yajuzu al-iktisaru ala ba'dhiha, wala haiwezekani kufupilizika kwa baadhi yake, yani akaziwacha nyingine, nyingine akazikusanya akazikata, nyingine akuzitia katika mkusanyiko wa kuzikata. Kwa Imam Malik haisi hivyo. Tumefahamiana? Tayeb. Wala yajuzu aliktisaru ala baadhiha, baadhi ya zile nywele akazikamata akazikata baadhi akaziwacha. Tumesema anazikusanya zote zote, tuseme nywele zote hizi imepatikana kama tano hizi, basi zote hizi. Sasa katika hizi zote hizi nyingine akaziwacha kama tatu hivi, hizi mbili hazimo, tuseme tu nywele tano kichwani kwake zipo, isiwe tabu. Akazikata hizi tatu tu hizi juu huku, hizi mbili akaziwacha. Kwa Imam Malik si hivyo, sawa eh? Haya. Wa hadha idha lam yakun bi ra'siha adhan, ikiwa kichwani kwake hakuna adhia aina yote kumkera yule mwanamke. Fa in kana, ikiwa ana adhia kama pengine ana vidonda, ana chawa, jaza la alhalqu lidharura, inajuzu kwa mwanamke kunyoa kwa sababu ya dharura. Kama yajuzu liwaliyi saghirati jiddan halqu rasiha, kama ilivyokuwa inajuzu kwa wali wa mtoto binti aliyekuwa mdogo sana kunyoa kichwa chake, inajuzu. Mfahamu eh? Inajuzu. Si watoto pia wakati wa hakika ile, hata mtoto wa kike pia utanyoa nywele zake, si ndio maana? Unyoa.
Sasa Sheikh, wapo wanawake wanasimama hii hukumu ya uharamu mpaka kwa vichanga.
Naam.
Wapo wanawake wanasimama na hukumu ya uharamu mwanamke kunyoa mpaka kwa vichanga.
Sasa hapo wamekwenda mchomo, kwa sababu hadithi zipo inasema kwamba kuna nini hakika ile, si ndio bwana?
في السبع.
Au sijui na mashiko gani hao? Eh?
نسأل في السبع.
Sijui kama kuna mashiko gani ya kusema kwamba watoto wadogo wasinyoe watoto wa kike. Tumemaliza hadithi hapo. Hadithi inafuatia wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, anna al-Abbas, kwamba Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, istadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimtaka idhini bwana mtume wa Mwenyezi Mungu sallama, an yabita bi Makkata, aende usiku akapitiwa na usiku wake ndani ya mji wa Makka, layali ya Mina, katika zile siku za Mina za ayamu tashriqi.
طيب.
Fahamu Sayyidina Abdullah, Sayyidina Abbas kama mwa mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alimwonaye mtoto wake, eh bwana, nakuomba mimi idhini, mruhusu niende zangu Makka, nisilale hapa Mina. Sababu gani? Min ajli siqayatihi, kwa sababu ya kunyeshwa kwake, kuonyesha maji ya Zamzam wale mahujaji. Hii ilikuwa kazi yao hiyo Sayyidina Abbas, na mpaka leo kazi hii iko katika dhuria yake. Sasa sijui mapinduzi yameendelea, yamepindua washike hawa au wameachwa hawa hawa. Kuna mambo Mtume sana pale kayaachia vile vile mpaka ule funguo wa Kaaba ule ulikuwa mwanzo uko mikononi kwa wale kuwa si Waislamu. Zikatamka aya adul aina ikaja zile adul amana sijui min ahliha, akarudisha funguo ule wa Kaaba kwa mtu ambaye sio Muislamu.
من أهلها.
Alafu sijui akawapelekea wakasilimu wale, wakaona haya mambo makubwa hawa washapata nguvu Waislamu, funguo tumepewa sisi. Kumbe Mwenyezi Mungu ana hikma yake na mtume wake kapewa hikma na Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri walisilimu wale alafu baadaye. Wana kabila jina lao maarufu, mimi silijui tu mimi sijui kuna mtu anajua hapa wale walioshika funguo za Kaaba wale.
Uthman bin Talha.
Eh?
Uthman bin Talha.
Sijui wallahi, siwezi kukuitikia. Ikiwa unaniambia kwa hakika ndio nikupokee kutoka kwamba unaniambia Uthman bin Talha. Ikiwa unaniambia kama nikunge mkono, sijui mimi. Abdullah. Haya. Ala kulli hal, na kunyesha watu maji kwenye kisima cha Zamzam ilikuwa kazi yake Sayyidina Al-Abbas, ami yake Mtume sallam. Mtume akampa idhini. Mafahamu eh? Min ajli siga faadhina lahum, Mtume sallam akampa idhini sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, anna al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, hakika huyu Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, Mwenyezi Mungu amwie radhi, istadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimtaka idhini Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ayabita bi Makka, kulala Makka layali ya Mina, zile siku za kutakiwa watu wakae Mina. Yeye akamwomba Mtume sana idhini ende zake Makka. Sababu gani? Min ajli siqayati, kwa ajili ya kunyesha kwake yeye, kuonyesha nani? Mahujaji. Wa hiya ma'u Zamzam, ni maji Zamzam. Fa innahum, hakika wao, kanu, walikuwa, yaghtarifuna billaili, wakiyachota maji ndani ya kisima usiku, wayajalunahu fil hiyadhi sabila, wakiatia ndani ya mahodhi fi sabilillah, wamejitolea wakija mahujaji wasipate tabu kuteremsha madonda na kisima cha Zamzam, wakute maji kwenye majabia, kwenye mahodhi ya shatiwa zamani. Fadhila kubwa hizo. Faadhina lahu, Mtume sallam akampa idhini. Muttafaqun alayhi. Fihi, ndani hadithi hii, dalilu, kuna dalili ala annahu yajibu almabitu bimina, inaonyesha kwamba ni wajibu mtu kukaa kupitwa na usiku pale Mina. Mfahamu eh? Lailata thani nahri wa thalithahu, usiku wa kuamkia mwezi 12, siku ya pili ile ya siku ya kuchinja, siku ya pili ya kuchinja, thalith an-nahr, mfahamu eh? Thani an-nahr, siku ya pili ya kuchinja. Siku ya kwanza kuchinja mwezi 10, siku ya pili ya kuchinja mwezi 11, 12 na 13. 13 mtu akitaka kuondoka ataondoka kabla ya magharibi, sawa eh? Kama tulivyokusha kusoma nyuma na hapa pengine tutakutana na mengine. Illa liman lahu udhrun, ila kwa mtu ambaye mwenye udhuru. Wa hadha, na haya yurwa, upokewa an Ahmad, kutoka na Imam Ahmad rahimahullah, wal Hanafia, na katika dhehebu la Imam Abu Hanifa rahimahullah, qala, tumesema innahu sunnatun, mabitu bimina, wanasema wao ni sunna. Na sisi tushasema mara nyingi wajibatul haji ziko tano: alihramu min almiqati, kuhirimia na miqati, wa mabitu lailatul nahri, siku kuamkia siku ya kuchinja, wapi? Muzdalifa. Walmabitu layali ya tashriqi, na kulala siku tatu, siku za misikita za kuanika nyama, wapi? Mina. Wa nini? Waramiu, na kutupa vijiwe, sawa na nini? Wa tawafu alwadaa. Mambo matano haya ni wajibatul haji. Mtu akiwacha moja katika haya anaambiwa achinje. Akiwacha katika zile nguzo za hija hazina mbadala, lazima alete nguzo. Wajibati akiwacha ataambiwa achinje. Sijui tuko haya. Sasa hapa madhehebu ya Imamu Ahmad na Imamu Abu Hanifa kwao wanasema mabitu hapa Mina, kulala kupitwa na usiku hapa Mina kwao ni sunna, sawa? Sio sunna, ni wajibu kwetu sisi. Kwao ni sunna, kwetu sisi ndio dhehebu la Imam Shafi ni wajibu. Akitolala mtu ataambiwa achinje, chinje mbuzi, na mbuzi dola 100. Marhaba bil khair. Basi Imamu Ahmad na Hanafia wanasema kwao ni sunna. Qila innahu, imesema kwamba hii hukumu hii yaktasu hadha alhukm, inahusiana hii hukumu bil Abbas, kwa sana Abbas tu, duna ghairi, pasina mtu mwingine, kwake tu radhiallahu anhu. Wa qila, qila nyingine, na qila zote huwa dhaifu, haina nguvu. Wa qila, qila nyingine, bal wa biman yahtaju ilayhi fi siqayatihi, na kwa mtu ambaye anahitajia naye kunyesha watu maji. Huwa al-adhhar, na hii ni adhhar. Adhhar kauli kwa na nguvu, mkabili wake kauli pia kawi kwamba hata haisi kwa mtu mwingine pia. Li'annahu, kwa kuwa la yatimu lahu wahdahu, kwa sababu haitimu mtu mmoja peke yake, idadul mai, kuandaa maji, lisharibina, kwa ajili ya wenye kunywa, mtu mmoja tu peke yake. Sasa hivi watu malaini, watu wanakuja milioni sasa hivi. Wa hal yahtasu bil mai, na je pia ruhusa hii basi mahusiana kuhusu maji tu kama alivyotaka Sayyidina Al-Abbasi, eh? Au yulhaqu bihi, au hukutanishwa sababu kama hii, ma fi maana, katika maana kama hiyo, min al-akli, pengine kuna watu wanataka kuandalia watu chakula, Je, atahusika na huyu anapewa ruhusa, nenda ande chakula wale wafanya tawafu kule, kufanya tawafu uwekee chakula nini? Je, atapewa ruhusa mtu kama huyo? Tunaendelea, hajapata jawabu. Wa hal yahtasu bil mai, je, huhusishwa, yukhtasu bil mai, huhusishwa na haya maji? Maanake wa hal yahtasu bil mai, ima kwamba hii imehusiana na maji tu, au yulhaqu bihi ma fi maana, au kutanishwa na hiyo maji na maana kama hiyo, min al-akli, kama kula wa ghairi mengineyo. Wakadha hifdhu malihi, kuhifadhi mali yake mtu, wa ilaji maridhi, kwenda kumfanyia, kuna mgonjwa pengine atakufanywa dawa, au kuhifadhi, kuna watu wengine lazima baki kwenye mizigo, ndio kuhifadhi mali hiyo. Wa hadha al-ilhaq, hii ilhaqi raa Shafi, ameona Imam Shafi, ameona Imam Shafi kwamba hii inafai, ni katika hizo nyudhuru. Wayadullu lililhaqi, na inajulisha kwamba kukutanishwa na hizo haja nyingine. Alhadith, hadithi hii inakuja mbele, hatutaendelea nayo, tutasimama. Hadithi hiyo inakuja mbele inajulisha kwamba ziko nyudhuru nyingine zinamfanya mtu asikae pale Mina, ende zake akashughulika na mambo mengine. Haya, hapa anasema maana jumali almabitu bimina ayyama tashriqi nusukun min manasik alhaji. Hii imo ndani ya ibada miongoni mwa jumla za ibada za hija. Wakhtulifa fi wujubi, kumeingia khilafu katika wajibu. Je, ni wajibu kukaa pitwe na usiku wa mtu hapo Mina au ni sunna? Wa sunniyati, na sunna wake. Fa inda aljumhuri huwa wajibu. Jumhuri ulama wanasema ni wajibu. Ukiambiwa jumhuri maana yake walio wengi. Huwa wajibu, ni wajibu. Na tukisema wajibu kwamba mtu akitolala itabidi achinje. Wayadullu lahu istidhanu al-Abbas, inajulisha kwamba wajibu ni kutaka idhini sana al-Abbas. Ingekuwa sunna angechopoka tu, angemwaga tu mtume, asingemtaka idhini. Ya Rasulullah, ninakuaga na mali zangu Maka mimi. Lakini kamtaka idhini na kutaka idhini ya Rasulullah. Je, naweza kwenda Maka kwa ajili ya jambo kadhaa? Akamwambia nimekupa idhini, kamkubalia. Hivyo julisha kwamba ni wajibu. Idhini ni mtu kutaka ruhusa, ndio maana idhini. Wa tarkhisu nabii lahu, na kutoa ruhusa kwa Mtume sallam kumpa Sayyidina Abbas radhiallahu anhu, idh la yakunu dhalika illa fi wajib, haiwi hilo isipokuwa katika jambo la wajibu, ndio maana akatoa idhini. Ghaliban aghlabu, wa inma hakika si lingine, adhina lahu rasulul karim, Mtume sallallahu alaihi wasallam mtukufu alimpa idhini Sayyidina Abbas ami yake. Naam, alimpa Sayyidina Abbas ami yake fi tarkil mabiti, kuacha kupitwa na usiku pale Mina, lisiqayati, kwa ajili ya kwenda kunyesha maji watu maji ya Zamzam katika kisima cha Zamzam. Lote nini? Ni muraata lilmasalihi alama, hali ya kuchunga maslaha yaliyoenea kwa watu wote. Fiqhul hadith, na acha nyingine tahlil lafdhi. Fiqhul hadith istidhanu al-umarai wal kubarai fima yatrau lahum min al-masalih wal ahkam. Inajulisha mtu awatake idhini maamiri waliosimamia mambo, atake idhini, mtu asijifanyie mtu jambo hivi hivi bila kutaka idhini. Pia na kuwataka watu wakubwa idhini pia katika mambo yaliyozukia watu katika maslaha na mambo ya hukumu, katika mambo ya masalih, mambo yalikuwa yenye maslaha na mambo yalikuwa yenye hukumu. Wujubul mabiti bimina, inaonyesha hii hadithi inatuhamisha kwamba ni wajibu watu wapitwe na usiku hapo Mina. Wa annahu nusukun min manasik alhaji wal muradu mudhamu al-layli, na makusudio mtu apitwe na usiku hapo Mina, usiku mwingi yeye aweko pale, yani kama usiku wote una jumla kama muda wa saa 8, basi alalakali zaidi ya nusu, kuanzia masaa 5 yeye yupo pale Mina, muda wa saa 5 yupo pale. Tufahamiana, Ndio mudhamu al-layli, yani sehemu nyingi na usiku yeye awepo pale. Tayeb, kama law halafa la yabitu bimakani, kama mtu akala kiapo kwamba hatolala hatupitwa na usiku pala bimakani pala, la yahnaf, hatuvunja yamini illa bimabiti mudham al-layli fi, ila akiwa atakaa muda mwingi pale atakao amevunja yamini lake. Ndio sema wallahi mimi sitokaa na msikiti huu. Akasema nini? Anasema alikuwa hapitwi na usiku, mimi sitokaa ndani ya msikiti huu usiku kabisa. Akaja akakaa usiku, tuseme utaingia kuanzia saa 12:30 unatoka saa 12 asubuhi, akaa kama saa 2:30 3 4 3 4 akatoka. Ataambiwa akavunja yamini, akavunja yamini mpaka akae usiku mwingi katika jumla ya usiku. Kama kuna muda saa 11 hivi, kuanzia 5 kwenda mbele 6, Kachukua sasa zaidi ndani ya hii ndani ya usiku pale atakuwa kavunja yamini. Sijui tumefahamiana eh? Haya. Waqad ikhtalafa al-a'imma fi wujubi ad-dami li tarki al-mabit, wa maimamu wamekhtalifiana rahimahumullah katika wajibu wa kuchinja mtu kwa sababu ya kuacha kupitwa na usiku hapo. Qala Malik, Imam Malik rahimahullah akasema yajibu ala kulli lailati damu, kila usiku mmoja ukiwacha utachinja mbuzi mmoja. Waqala Shafi'i, Imam Shafi'i akasema it'amu muddin min lailati, usiku mmoja ukiwacha kwa Imam Shafi'i rahimahullah kuna takhfifu, utatoa kibaba usiku wa kwanza. Akiwacha mtu usiku wa pili atatoa vibaba viwili. Akichanganya misiku yote mitatu hapo ndo atapindua mbuzi chini amchinje. Sawa eh? Waqala Shafi'i it'amu muddin anil laila wa muddaini anil lailataini, vibaba viwili kwa misiku miwili. Wa damu ani thalathi, atachinja ikiwa kaacha misiku mitatu yote kabisa akulala pale atachinja. Wa mashuhuru madhhabi Ahmad, na ilikuwa kauli mashuhuri kwa Imam Ahmad rahimahullah, la shay'a alayhi, hakuna chochote mtu akiwacha kulala hapo usiku, kupitwa na usiku hapo Mina. Waqala Abu Hanifa, inaonyesha kwake ni sunna. Waqala Abu Hanifa almabitu sunna, mabitu ni sunna. Idh law kana wajiban, law ingekuwa wajibu, lama rakhasa an-nabiy lil Abbasi. Hoja yake anasema unajua maimamu utaona kama tuna ndio kulia nini, ndio jitihada yao bwana. Tusifanye sasa tuna kitu kuona huyu hapo kapita siku hapo, ndio fahamu zao bwana. Anasema singempa ruhusa kwa sababu mtume asingekubali aache jambo la wajibu, lakini ulama wamesema hapana, huyu ile kutaka idhini inaonyesha kwamba ni wajibu. Unaona hoja zao, kule kutaka idhini hawaoni kusema kwamba ni wajibu, kwani ataka idhini basi jambo la wajibu. Tumefahamiana eh? Naam. Hadithi imekwisha hapo. Naam. At-tarkhis. Naam, bado sikumaliza. Tarkhisu fi tarki al-mabit li ajli siqati al-hajiji. Anasema kuruhusu katika kuacha kupitwa na usiku kwa ajili ya kunyesha maji al-hajiji. Al-hajiji mahujaji eh? Al-hajiji, al-hujaji wengi na al-hajiji pia ni wengi. Yule Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliwauliza wale mahujaji wa Yemen, ya ahla al-hajiji ni Yamani, afikum Uwais bin Amir al-Qarani, enyi mahujaji wa Yaman nyinyi, katika nyinyi kuna mtu anaitwa Uwais bin Amir al-Qarani, aliitwa al-hajiji wengi, na pia al-hujaji pia mahujaji wengi. Sawa. Haya, akasema qala jumhur, jumhur imesema yajuzu tarku likulli man lahu udhrun, inajuzu kuacha kwa kila mwenye udhuru. Yushabihu al-adhar, ambayo inafanana na hizo nyudhuru alati ambazo rakhasa li ahliha, ametoa ruhusa kwa hapa wenyewe hizo nyudhuru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Inajuzu walikulli man lahu maslahatu amma, na kila mwenye jambo la maslaha ya kuenea kwa watu wote, min hifdhi mali, kuhifadhi mali. Wale mahujaji wa Yaman walipokwenda wale mizigo yao virago vyao walimwachia Uwais bin Amir Qarani, wali wa Mungu, yeye ndio ati ndio mlinzi. Ndio Sayyidina Umar anauliza yuko wapi huyu? Kauliza mara kwanza watu kimya, kauliza mara pili watu kimya, anamuuliza mtu wa Mungu huyo mara tatu kwa watu, ah, kama huyo mtu anatuuliza tumekuja naye huyo mtu sisi yuko wapi? Tumemwachia mizigo yetu kwa anasema mizigo yetu huyo Uwais bin Amir al-Qarani. Basi ndio akamfuata salam waliohusiwa na Mtume salam, yeye Sayyidina Ali, wakimwona wamtake istighfari, awatake istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Wao shabashirwa pepo, wamtake huyo bwana awaombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu awasamehe. Fahamu huyu Uwais bin Amir Qarani, mtu wa Qarani Yemen, kuna mji unaitwa Qarani. Haya basi hifadhi mali, kuhifadhi mali kama wewe kakuwa mizigo watu watazame. Wailaji maridhi, kwenda kumtibu mgonjwa unafanyia dawa, udhuru mtu asende kwenye mabiti wapi Mina. Ilhaqan bisikati alhajiji, haya yote hali ya kukutanisha na kule kunyesha maji watu wa mahujaji, kuonyesha maji mahujaji. Riayatan lilmana, hali ya kuchunga himana. Waqala Ahmad, Imam Ahmad anasema, jumhuri ndio amesema maneno haya tunasema sasa hivi. Waqala Ahmad, Imam Ahmad anasema yahtasu tarku bi ahli siqaya, inatosha inahusika hii kuacha kulala Mina kwa wale wenye kunyesha maji tu kwenye maji ya Zamzam, wa ruati al-ibli, na wale wenye kuchunga ngamia, wukufan ma'al warid, hali ya kusimama kwa haya yaliyokuja tu ndani ya hadithi, haina haja kuongeza mengine. Imam Ahmad kashika hapo eh, Imam Ahmad bin Hanbal. Na hii hadithi kuja mbele ndio wamepewa ruhusa wale wenye kuchunga ngamia, itakuja hadithi iliyofuatia inshallah taala katika darasa ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam.
Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Al-Fatiha ila hadrati nabii.